Akiongea na wakulima wa zao la tumbaku wa chama cha msingi cha ushirika cha Mkongo na Kawale ambacho kipo katika halmashauri ya wilaya Namtumbo mkoani Ruvuma, ndugu Juma Mwanga ambaye ni meneja wa chama kikuu cha ushirika cha Songea,Namtumbo SONAMCU amesema katika msimu wa kilimo uliopita wanunuzi wa zao la tumbaku walipanga kununua tani 6,000 kwa wakulima wa wilaya za Songea na Namtumbo, lakini wakulima walizalisha tani 2800 tu, na kutokana na wakulima kushindwa kufikia kiwango kilichokuwa kinahitajika, wanunuzi wameshusha mahitaji ya uzalishaji wa tumbaku katika wilaya hizo.
Takribani miaka mitatu minne nyuma, kampuni kile wanachokuwa wanatupatia uzalishaji tuzalishe, sisi wakulima wa Songea hatufiki. Kwa mfano, katika msimu huu ambao tumeuza tumbaku, tulikuwa na mkataba wa tani 6,000 tani za tumbaku. Lakini mkoa mzima tumezalisha tani 2800 peke yake. Katika tani ngapi? 6,000. Mwaka juzi tulikuwa na uzalishaji zaidi ya tani 9,000, lakini tukazalisha tani 1600 peke yake. Kwa hiyo sisi huku hatulimi tumbaku. Kwa hiyo makampuni yanakuja kufanya uwekezaji huku, kwa mfano kampuni ya Mkwawa mwaka jana walitupatia kilo 500,000 za tumbaku, walikuwa wanaitaka tumbaku kilo 500,000. Yaani mpaka nikawashangaa jamaa wamekatika kilo 500,000 walizozitaka, sisi wakulima wa tumbaku tumewezesha kilo 82,000 peke yake. Katika kilo 500,000 waipata kilo ngapi? 82,000. Unaona eh? Kwa hiyo kilo wanachokitaka au wanachotupatia sisi hatukizalishi.
Baada ya wanunuzi wa zao la tumbaku kushusha mahitaji ya uzalishaji wa zao hilo na kuleta hofu kwa wakulima wa zao hilo, chama kikuu cha ushirika cha Songea,Namtumbo SONAMCU kimefanya jitihada za kunusuru zao hilo katika wilaya hizo, ambapo imeipata kampuni ya Mkoa Leaf Tobacco Limited ambayo imeahidi kununua tumbaku ya mvuke ambayo inazalishwa kwa wingi katika chama cha msingi cha ushirika cha Mkongo na Kawale, lakini wanunuzi wao wamehitaji wakulima wa chama hicho kuzalisha na tumbaku ya hewa ambayo kampuni hiyo inahitaji zaidi.
Na ndio maana tukamwambia kama unataka bale twende Mkongo, wanaume wamejipanga na flu kule, sawa. Sasa tunataka ukachukue zile flu na tuwaambie wakuzalishie bale za sampo. Kama ngoma itatoka vizuri mwakani, basi hata tani 1000 ukazalishe Mkongo pale.
Kwa hiyo oda ya kwanza ambayo ilikuja SONAMCU ilikuwa ni kilo 1,500,000 za tumbaku ya bale kutoka wapi? Songea. Tukaanza tukaenda tukaongea tukamwambia bwana, hatutaki twende, tuna hebu jaribu punguza oda kwa sababu ni pakubwa sana, kutoka kwenye 82 mpaka milioni 1 na kidogo ni kazi ya ziada. Akakubali akasema basi nileteni kama hizi tani 500,000 au chochote mtakazozidisha, lakini isishuke chini ya 500,000.
Kwa upande wa wakulima wa zao la tumbaku kutoka chama cha msingi cha ushirika cha Mkongo na Kawale wamekubali msimu mpya kuzalisha zao la tumbaku ya hewa ambayo inahitajika na mnunuzi, licha ya wao tayari washajiandaa na uzalishaji wa tumbaku ya mvuke.
Huyu tajiri kama amekuja wakati sisi hapa tulishakosa tajiri. Kwanza cha kwanza tuwashukuru viongozi wa SONAMCU kwamba wao wamekuja. Sasa tulikuwa hatuna mtu, tumepata tajiri. Labda mheshimiwa mwenyekiti wa SONAMCU hapa pamoja na meneja na watu wengine mliokuja wageni, kwamba sisi tunaitaka hela Mkongo. Sisi hapa mnavyotuona tunaitaka hela. Yaani ile 200 ile mlioiona 40, safari si ajabu mkaikuta iko 500 flu, na hiyo bale itakuwa kibao. Tuna shida ya hela sisi, maeneo ya kulima kwa jiografia yetu ufuta hapa ukubali. Yaani sana soya kidogo na vimbazi, jambo ambalo sisi habari ya mbaazi hapa sidhani kama umepata hata kilo moja ya mbaazi kutoka chama cha msingi Mkongo na Kawale. Jibu lake hakuna, si hatuna habari hiyo ya mbaazi, sisi tunataka tumbaku.
Twende tuanze na hawa mabwana, lakini sharti lao, wewe kama unaona huku nguvu kubwa, hata nusu eka fanya nini? Kusudi tajiri yule masharti yake ni kwamba na kabale kidogo afanye nini? Apate. Mimi na uhakika watu watakaolima bale mwaka huu, watakaofanikiwa kulima bale mwaka huu, watu wote sisi mwaka tutahamia kwenye bale. Kwa sababu saa hizi mimi najua watu wanasema hivi kwa sababu nyasi zimeungua. Jambo hili tungeambia mwezi wa 6 lingekuwa gumu hili. Ndio maana nasema hivi, na mara nyingi matatizo huwa ya kukufuma, matatizo wanapangia vibaya. Ndio yametukuta matatizo haya sasa. Sasa kwa sababu yametukuta matatizo, tuende na matatizo yanavyo.
Taka.
Kutoka Namtumbo mkoani Ruvuma, Newton Ndenda.